Mwanamke, Biblia yetu inasema ni jeshi kubwa. Ukienda Yeremia 31 ukaanzia mstari kama wa 22 pale, hata lini utatangatanga ye binti mwenye kuasi? Kwa sababu Mungu amepanga jambo jipya. Yaani mwanamke atamlinda mume wake. Yaani mimi huwa nikifika hapo najiona mimi mjeda, mimi mjeshi. Yaani mimi ni mjeshi, nimewekwa nimlinde mume wangu, msaidizi. Alisema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani mimi ninamsaidia mume wangu. Dada mmoja akasema hivi, jamani, anayesaidiwa si ni yule ambaye hawezi? Wakasema ndio. Sasa kwa hiyo mume wangu hawezi, natakiwa nimsaidie. Kuna eneo nikatafuta, kwa nini amesema mume wangu hawezi? Kitu gani hawezi? Kuna udhaifu fulani ambao hawezi kuishi peke yake, nimsaidie. Lakini mimi ni mlinzi wake. Yaani mimi ni bodyguard yake popote aendapo. Sasa nikisema popote aendapo, utatembea naye mpaka wapi? Kama wewe ukiona amecheka na Imani, unasema ulikuwa unacheka na yule, ulikuwa unacheka nini? Nimekuona unacheka na yule dada pale. Wa mama sio hivyo. Alafu utapasuka moyo na saa zingine Imani, najua kucheka mimi. Najua kucheka. Mimi najua kucheka, ninajua mtu akinisimulia tena bahati mbaya story ya kunifurahisha, ninaongeza siku kweli. Mama mmoja akamlaumu mchungaji, alikuwa tena mama mchungaji, nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa binti. Nimeenda kwenye huduma, nimefanya mkutano, sisi tunafanya mkutano alafu tunarudi high table. Sasa yule mchungaji alikuwa mwongeaji. Mwaka mmoja hivi kwa muda. Ndio maana nimeikumbuka tu hapa. Mimi pale mchungaji anasimulia, tumekaa hapo tunakula miwa yetu, tunaota na moto huko hapo. Sasa ile tunasimulia, wanasimulia, mimi nacheka. Kumbe yule dada yuko jiko la nyuma, anasikia ninavyocheka na kumbe moyo ulikuwa unamuuma. Sasa nikasema mimi sina habari. Nimerudi nyumbani nakuta mashtaka yako kwa viongozi. Tumesikia ulikuwa unacheka sana na baba mchungaji. Kitu kilitoka juu, unajua kama vile shoka lilitoa kichwani. Nikasema makubwa yamenikuta leo. Wanataka kusema nimefanya nimezini? Wanataka kusema nini? Nisema kwani mimi uwe unaangalia vizuri huko kwenye mikutano, kwenye hudumu nako kuwa unaangalia sasa ala. Nikajifunza kitu kwamba okay, kuna wanawake hawajasimama kwa zamu kwenye nafasi zao. Wanafikiri kumlinda mume ni vile unamwangalia kwa macho. Kumbuka unapoolewa, labda niseme hivi. Kumbuka mama, unapoolewa una marafiki wa kike na wa kiume. Huyo kaka wa watu unayeolewa naye ana marafiki wa kike na wa kiume. Watakuja wifi, karibu, sisi ni rafiki zako, ndugu yako rafiki wa kaka. Watakuja wa kaka huku, karibu shemeji, huyu ni dada yetu, sijui nini. Sasa wale wanaokuita wifi wale walikuwa rafiki zake, hasio wachumba wake, walikuwa ni marafiki. Sasa ukiolewa wewe, wewe ndo unayemumiliki pale nyumbani. Wivu wa nini ukiona anacheka na yule? Tumeambiwa ukalinde kwa kuangalia macho. Sisi tumesema ulinde kwa maombi, mlinde Mungu, mume wangu anatoka. Nenda naye ukakiona wanawake wote aone mbele yake ni miti inatembea, miti inatembea, asimone yeyote. Huo ndo ulinzi wako. Anapotembea huko Mungu, kila anayemwona mbele yake akute miti, watapita wengine, Mungu wako uchi ili tu wamvute. Mungu aonage miti inatembea mbele yake, aonage miti inatembea mbele yake. Naomba Mungu mlinde mume wangu, mwepushe na hatari, mwepushe na ajali. Linda, wewe ni mlinzi tena zaidi ya yule bodyguard anayemlinda rais, wewe ni zaidi. Umeona? Sasa wao wanatazama kwa macho, ndo ndoa nyingi hapo zimevurugika. Sasa ukimlinda hivyo sasa kwa macho, ndio anasema okay, ngoja nikukomeshe. Anaenda na kwa mtu mwingine. Ndio pale nisema wa baba, Biblia imekataa, anasema tafuta kisima cha kwako mwenyewe kinakutosha, usiende kuchimba visima vya jirani. Kila jirani ana kisima cha kwake. Furahia kisima cha kwako na maji yako asinywe mtu mwingine, na nguvu zako usiwape malaya. Nguvu zako, kifua chako usimpe mgeni, usimpe mwingine. Nenda kwenye mithali kule wa baba na wa mama, someni ile mithali, mtajifunza kwamba kumbe mimi kifua changu hiki natakiwa akumbatie mke wangu tu, sio mke mwingine. Nikikumbatiwa na mwingine itakuwa mapepo hayo, majini yameniharibu, nimegawa nguvu zangu kwa watu wengine. Lakini mama na wewe usije kisima hicho wakanywa watu wengine, kimtoshe mume wako tu. Wewe mume wako, mke wako, ninyi mtoshane, mfurahie wenyewe. Alafu ni ndoa nzuri sana. Vile unatembea mtaani hata hujui yule baba yukoje. Unajua nilisema siku moja nikasema, nasema neno kama gumu fulani, nikajiuliza nikasema sasa niko kwenye hilo la ndoa na wasichana walichukuage. Unapotaka kutoka nje mama mmoja alikuja anasema, mama nisaidie, nimeenda kutengeneza uzazi wa mpango, wameniweka sijui wanasema vijiti sijui nini hiyo, sijawahi kutumia ndio maana sijui alivyotumia. Akasema nilipokuwa naenda kushirikiana na mume wangu sijui alikiweka vibaya, mume wangu akaanza kulalamika, umeweka nini? Kana nikasema eh. Sasa mimi nashtuka, Kwa hiyo ina maana vinachoma ni vinini tena vinakaa mwilini. Nikapata majibu sawa, kumbe unaweza ukawa mzinzi, mume wako ni mwembamba, wewe ni mnene, yani yule ulienda naye ni bonge, akifika hata shtuka. Haya, ulikuwa mzinzi, ulizoea kwenda na kina kibonge we, bahati mbaya au nzuri, unakuja kumiliki mwembamba, utatosha? Huwezi kuenea, huwezi ukatosha. Afu ni mmoja tu, wewe ulikuwa unaenda na kina bonge tu wawili watatu kwa siku ngapi? Kesho Mungu anasema lazima utulie kwangu, ushike mmoja, anakupa mwembamba. Utakuwa unalia kila siku, nakwambia njaa, unasema ndio unasikia watu wanasema hanitoshi mimi ndani.